Kila jambo kubwa unaloliona sasa huwa lina historia yake na huenda lilianza na udogo kuliko unavyofikiria. Sawa, yapo mambo makubwa ambayo yanaanza kwa ukubwa hivyo hivyo na yanafika mbali, lakini asilimia kubwa mengi yanaanza kwa udogo, yanakuwa taratibu mpaka tunavyoyaona sasa kama vile yalivyo. Na ndio maana Waswahili walisema hata mbuyu ulianza kama mchicha na mambo kadha wa kadha. Leo Vunja Bei, Fred Vunja Bei ameshare picha za wasanii tofauti tofauti ambao waliwahi kufanya nao kazi, lakini pia ameshare historia ya maduka yake, namna alivyoanza mpaka kufika hapo alipofikia. Sasa watu wengi wamecomment kumpongeza, lakini victim mkubwa ama mtu ambaye amekuja kuathirika na posti hii ni Baba Levo ambaye alitaka kuweka umuhimu katika posti hii na Fred Vunja Bei akamkanya juu kwa juu, na tunafahamu ni mara nyingi Fred Vunja Bei huwa anamuumbua sana Baba Levo kwenye ulimwengu wa comments, lakini ni watu ambao wanaelewana na anawajua machawa. Of course kuna kipindi pia alishawahi kumuumbua hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa comments na watu wengi ikaenda viral sana. Na safari hii hebu ngoja nikusikilizishe na nishare na wewe story ambayo ameiweka Fred Vunja Bei, alafu nitakuja kukuonyesha ni kitu gani ambacho Baba Levo amekicomment, na baada ya kucomment hicho kitu Fred Vunja Bei kamjibu nini. Kwanza kabisa anasema alishawahi, alikataa kipindi hana hela akajipendekeza kwa sababu tayari alishaona kuna pesa nyingi. Kwa nini amemsema hivyo? Ni kutokana na historia hii ambayo ameiweka hapa Fred Vunja Bei. Kwanza alishare picha tofauti tofauti, ya kwanza ikionyesha muonekano wa duka lake la Fred Vunja Bei la zamani kabisa, enzi hizo yuko Sinza. Baadaye akaja akaweka picha ikimuonyesha baadhi ya wasanii akiwemo Billnass, lakini pia baadaye akaja akaweka picha ikimuonyesha yeye mwenyewe akiwa na Harmonize, enzi hizo Harmonize yuko WCB, yuko hapa akaweka naye. Lakini pia kuna nyingine inamuonyesha akiwa na Romy Jons. Ni historia ambayo inaeleza wazi kabisa, ni picha ambazo zinazungumza. Ukiangalia muonekano wa Fred Vunja Bei wa sasa na ule muonekano ambao unaonekana katika hizi picha, inaonyesha kabisa ni kamuda kamesogea. Lakini pia akaonekana akiwa na Mo J Mo, Mo Technics, lakini pia baadaye akaonekana akiwa na Nikki wa Pili ambaye pia amempa heshima zake humu. Baadaye akaja akaonekana na wasanii wengine tofauti tofauti akiwemo Nuhu Mziwanda. Baadaye akaonekana na dada Esma Platnumz kutoka WCB, na mwisho wa siku akaja akaweka sasa makao yake makuu ambayo yapo Kariakoo, duka kubwa kabisa, ikionyesha progress yake alipofikia. Kwenye ulimwengu wa caption aliandika ujumbe huu ambao ndio target yangu kubwa sana. Yawezekana ukajifunza kitu kupitia hii story, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho Baba Levo amekuja kukicomment kwenye story nzito ya kusisimua na ya kutia moyo kama hii, yakaja katema maneno yake. Fred baada ya picha hizo akaandika yafuatayo: Ilikuwa Disemba 2016 ndio idea ya Vunja Bei ilizaliwa. Tulitumia njia nyingi sana kulikuza jina na kutengeneza wateja wa kudumu. Ikumbukwe hapa nilikuwa nimemaliza tu chuo na tayari ni mtumishi serikalini, na nikirudi dukani mimi nilikuwa CEO mwenyewe, muhasibu mwenyewe, mtu wa manunuzi mwenyewe, auditor mwenyewe, lakini pia marketing manager mwenyewe. Nilikuwa nakaa dukani kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 6 usiku. Nilikuwa nina staff wa sales mmoja na cashier mmoja. Lakini leo hii kampuni yetu moja ya mavazi ina staffs zaidi ya 300. Picha ya kwanza ndio duka la kwanza kuitwa Vunja Bei Sinza madukani, na kipindi hicho lilikuwa natumia Fred Vunja Bei Store. Baada ya maduka kuwa mengi na kuanza kufanya tenda kadhaa, tulikubaliana kutoka sole proprietorship na kuwa kampuni. Septemba 2019 ikaitwa Vunja Bei Trade Group Limited, mimi nikiwa kama CEO na founder. Tulitumia strategy mbalimbali ili kuunganisha music na biashara. Ilikuwa ni superb. Hao ni baadhi ya wasanii na watu maarufu ambao walitusaidia kukuza brand. Shukrani nyingi kwao, shukrani za dhati kwa mabalozi wa kwanza kabisa ambao tuliwahi kufanya nao. Ametaja kituo cha TV hapo, lakini pia akamtaja Sam Misago pamoja na Shilawadu ambao walikuwa wanafanya vizuri, akiwemo Sudi Brown pamoja na Kamanda Mzee Mkavu, hapa anamaanisha Kwisa. Lakini baadaye akasema shukrani pekee kwa Nikki wa Pili ambaye ni mheshimiwa kwa sasa. Alisema alikuwa ndio mtu maarufu wa kwanza kuja dukani na kuposti, akanipa followers zaidi ya 100 katika siku moja.
Tukielekea kutimiza miaka 7 ya kampuni, naomba nitoe shukrani kwa mshikaji wangu aliyetengeneza logo hiyo ya Vunja Bei, ambaye sikumlipa chochote kwa sababu na yeye tulikuwa tumemaliza naye chuo pamoja na tulijitafuta, akawa anajaribu ujuzi wake kupitia kudesign logo ambako alidesign ya kwangu, hivyo nilimuokota. Hakujua kama inaweza ikawa ni kubwa kiasi hiki. Heshima ziende kwake. Siri pekee ya kufanikiwa ni kuanza. Hapa ndo anakuja kutoa somo sasa. Fahamu kwamba hilo duka hapo lilikuwa halifikishi hata thamani ya milioni 15. Lakini leo hii tumezalisha maduka karibu nchi nzima yenye thamani ya mabilioni ya fedha na kufungua kampuni zingine 3. Usiogope kuanza, anza leo. Ametagi baadhi ya wasanii hapa, akamtagi Harmonize, akamtagi Billnass, akamtagi Romy Jones, DJ Ali B, Baba Levo akamtagi hapa ambaye hata kwenye picha hakuonekana, lakini pia akamtag Whozu, Esma Platnumz, Petit Mani wa Kwache, Juma Lokole, Young Lunya, Young Dar es Salaam kwa maana ya Young Dee, lakini pia Stamina Shore Brains, J Mo Famous, Gigy Money na wengine wengi ambao hawa wameonyesha kumsupport. Sasa baada ya huu ujumbe, kilichofuata ni ulimwengu wa comments. Watu wengi wamempongeza. Kwa mfano Nikki wa Pili akamwambia, sifa ya maono humvuta mwenye nayo, ishi ndoto yako Charlie, time to conquer Afrika Mashariki, keep going. Kwa maana ya kwamba huu ni muda wa yeye kuiteka na kuitawala Afrika Mashariki, huu ni muda wa kwenda. Billnass akamtania kidogo, anasema kuna mwana kama kafanana na Nenga hapo, sema hongera sana mwanangu, kutoka milioni 15 mpaka mabilioni, hapo ndo yule mganga wako ninapomkubali. Shaffih Dauda akamwambia hongera sana kaka, keep up the good work. Sasa Baba Levo akaja akashusha comment yake hapa, na hii ndio comment ambayo imekuja kuzua kizaazaa vibaya mno, na watu wengi wanamcheka sana Baba Levo. Anasema Fred Vunjabei ndo huwa anakupatia vibaya mno. Akasema hivi, mimi ndio nimetangaza hiyo brand, hacha kuzuga we bwana we. Fred Vunjabei akamjibu akasema, nilipokuwa najitafuta ulikuwa hunitaki, umekuja baada ya kuona maokoto yanaseleleka. Sasa kuna watu hapo wakaja wakacheka vibaya mno, ngambia usijitie na sifa Baba Levo, kumbe mtu anakujua. Mwingine akacheka akasema ila Fred unampatia sana huyu jamaa. Mwingine akamwambia huna baya tajiri, tunyooshe chawa. Mwingine anasema asante tajiri, umetujibia, lakini huyo tunamfahamu, hakuna neno lolote linalomwingia. Mwingine akasema bro, marafiki kama hao naona mbali sana, maana ninao makubwa ya kaweka hapo. Huyu naye message yake akizungumzia la kwake. Lakini bado kuna comments kibao, akiwemo Young Dee anasema kipindi hatuonyeshi sura ndo alikuwa anapita hivyo, anasema zamani sana. Mwingine akaja ni Sky akasema anza na ulicho nacho, ikiwa anatoa comment ya kile ambacho alikiandika Fred Vunjabei. Mwingine anasema always hard working with trust in God pays. Mwingine akasema mbuyu ulianza kama mchicha. Mwingine anasema hapo mchongo haukuwa kuanza kwa mchongo, ilikuwa ni kuanza kwa mchongo, ni hela tu bro. Kila mtu angekuwa na hela ya kuanza, watu wangeanza kwenye vitu tofauti tofauti. Hivyo basi ni vizuri tuongea, lakini mkwanja wa kwanza nao unakuwa ni mgumu. Mwingine huyo akasema it is very inspirational, kwamba ni moja kati ya jumbe ambazo zinatia hamasa lakini pia zinatia moyo. Umejifunza nini juu ya ujumbe huu, lakini una kipi pia cha kuongezea? Hii ni Hatua TV with you everywhere.